Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright bwana, karibu tena wewe mdau na mfuatiliaji mkubwa wa Spoti Leo. Taarifa kubwa kwa siku ya leo ni taarifa ambayo inahusiana na Balama Mapinduzi Kipenseli pamoja na Cedric Kaze, kocha ambaye ameweza kupewa mikoba ya bwana Zlatko Krmpotić. Sasa taarifa kamili zinaeleza ya kwamba nyota wa Yanga aliweza kumtungua Aishi Manula nje ya 18, mambo safi kwake, ambapo taarifa zinaeleza ya kwamba Mapinduzi Balama Kipenseli, kiungo mzawa anayekipiga ndani ya Yanga baada ya kuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu, taratibu ameanza kurejea kwenye ubora wake. Daktari wa timu ya Yanga ameweza kuweka wazi kuwa muda mfupi kuanzia sasa kiungo huyo ambaye msimu uliopita aliingia kwenye orodha ya wachezaji waliofunga mabao bora atarejea kazini. Bao lake moja kati ya matatu aliyofunga ndani ya Yanga kwenye ligi kuu bara kabla ya kupata jeraha katika kifunda cha mguu msimu uliopita Juni mwaka huu, aliweza kumtungua mlinda mlango namba 1 wa Simba, hapa namzungumzia Aishi Manula, akiwa nje ya 18, mchezo ambao ulipigwa tarehe 4 ya mwezi Januari kwenye sare ya kufungana mabao 2-2. Sheki Ngazija, daktari wa Yanga, amesema kuwa hali ya kiungo huyo inaendelea vizuri na tayari ameshaanza kufanyia mazoezi mguu wake, jambo linalotoa matumaini ya kurejea kwake ndani ya uwanja hivi karibuni. Nikinukuu taarifa inasema kwamba Balama Mapinduzi anaendelea vizuri tangu kuumia kiwiko cha mguu wa kushoto miezi mitatu iliyopita. Wiki iliyopita tulimfanyia vipimo vya mwisho ambavyo vinaonyesha kwamba yupo tayari kuanza kufanya mazoezi mepesi. Jambo la kufurahisha ni kwamba Balama ameshaanza kufanya mazoezi mepesi chini ya uangalizi wa madaktari, na ikiwa mambo yatakwenda sawa, basi tunatarajia kumwona akicheza mechi zijazo. Kumbuka Yanga na Simba zilipaswa kukutana Oktoba 18, ila mchezo huo uliotambawa na sasa utaweza kupigwa Novemba 7 katika uwanja wa Mkapa pale jijini Dar es Salaam. Lakini tukigeukia taarifa nyingine, ni taarifa ambayo inahusiana na Cedric Kaze, kocha ambaye anakuja kuchukua mikoba ya Mserbia bwana Zlatko Krmpotić, ambapo unaelezwa kwamba Waholanzi wapewa jukumu la kumleta kocha mpya wa Yanga Bongo. Imebainika kuwa wakati Mrundi Cedric Kaze akijiandaa kuja kuchukua mikoba ya kuwa kocha mkuu wa Yanga, Waholanzi ndio ambao watahusika kumleta kocha huyo hapa nchini. Waholanzi hao kupitia shirika la ndege la taifa hilo, hapa nazungumzia KLM, hapa nazungumzia Royal Dutch Airlines, ndio watakaombeba Cedric Kaze kwa kumtoa Canada alipo kwa sasa na kumshusha katika ardhi ya Tanzania Alhamisi saa 4 usiku, maalum kuanza kazi kunako kikosi hicho cha watoto wa Jangwani kutokea pale maeneo ya Twiga na Jangwani. Cedric Kaze anatua Bongo kwa ajili ya kuungana na Yanga baada ya timu hiyo kusitisha mkataba wa Mserbia Zlatko Krmpotić ambaye alikuwa kocha mkuu wa timu hiyo. Mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM ambao ni wadhamini wa Yanga, hapa namzungumzia Engineer Hersi Said, amesema kwamba ndege hiyo ndiyo ambayo itahusika kumshusha kocha huyo hapa nchini. Kocha huyo atafika na ndege ya KLM siku ya Alhamisi saa 4 usiku kwa ajili ya kuanza kazi, alisema kwa kifupi Engineer Hersi Said. Kwa sasa Yanga ipo mikononi mwa kaimu kocha mkuu Juma Mwambusi, anajiandaa na mechi zake za ligi kuu bara, ambapo mchezo wake unaofuata kwenye ligi ni dhidi ya Polisi Tanzania. Wakati mchezo huo utachezwa Oktoba 22 uwanja wa Mkapa, utakuwa ni wa sita kwa Yanga iliyo nafasi ya tatu na pointi 13 baada ya kuweza kucheza michezo mitano ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo unataka kusikia? Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unaniachia komenti yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita na komenti yako bila yana yoyote. Kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye bye.